Naam, wakati umewadia na wasa ndo huu, mtazamaji wa Azam Sports 2, ni kukaribisha katika kipyenga cha mwisho. Tulikuahidi mambo mazuri kabisa msimu huu wa TPL 2018 2019, muonekano mpya kabisa wa kipyenga cha mwisho ambao utakapopata nafasi ya kuangalia katika vipindi vilivyopita. Tunazidi kukuboreshea, usiondoke uweze kuweza kuona mambo mengi zaidi. Naitwa Mussa Kawambwa na katika kipyenga cha mwisho tunakuwa hapa mapatna wawili na Osman Kazi. Huyu ni mwalimu lakini pia ni refari wa zamani. Niko naye hapa leo tena katika kuweza kuangalia matukio mbalimbali, mwenzangu Osman Kazi ambaye yeye ataenda kutufafanulia vitu mbalimbali. Kazi, karibu sana kwenye kipyenga cha mwisho, season ya niseme episode ya 83.
Sawa sawa Musa, sawa sawa kabisa. Ya, tunakaribia century sasa, eh? Century inakaribia.
Lakini sio ya Sultan.
Hapana, century hii ni ya kipenga cha mwisho.
Ile ni magnificent. Ile
Sultan imetukuta she. Sultan mbona mtoto wa juzi huyo? Eh? Kipenga sasa hivi ndio hivyo tena. Na kama unavyofahamu Musa, kipenga ni we talk of realities. Tunazungumziaga vitu asilia, vitu ambavyo vimetokea na kiukweli vimetokea, au sivyo? Kwa hiyo ndio hivyo tena.
Na wiki iliyopita tulishuhudia matukio mbalimbali na naamini kabisa wiki hii tutakwenda kushuhudia matukio ambayo yanahusu timu yetu ya taifa.
Obviously performance ambayo baadhi ya washabiki walikuwa hawajategemea kwamba tungeweza kutoka sare na Uganda Cranes, lakini ndio hivyo, mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani na kama tulivyoona wameponea chupuchupu, au sivyo? Uganda Cranes waliponea chupuchupu, tulikuwa tunawalaza siku hiyo, lakini ndio hivyo tena, tulipata sare ya bila kwa bila. Lakini sisi katika kipenga cha mwisho, Musa, kama unavyojua, matokeo ni ili mradi.
Ili mradi.
Sisi ni matukio yaliyotokea katika huo mchezo.
Sawa. Osman Kazi anakuambia kwamba matokeo sisi huwa hatuangalii sana, tunaangalia matukio. Nadhani uko tayari sasa mtazamaji kuweza nikupeleke kwenye tukio moja baada ya jingine. Na tukio la kwanza katika mchezo ambao uliwakutanisha Uganda The Cranes dhidi ya Taifa Stars ilikuwa ni tukio la faul, niseme zile faul mbalimbali, faul zote ambazo zimetokea katika mchezo huu, au amechezewa mchezaji wa Tanzania au amechezewa mchezaji wa Uganda. Tunakwenda kuangalia faul ambazo zimetokea kwenye mchezo huu, kwa sababu hapa tunaenda kuangalia sisi ni waamuzi walifanya maamuzi sahihi. Kazi
Musa, mwamuzi wa mchezo huu mimi amenimpress sana. Tunaposema kuimpress kwa Kiswahili, amenivutia.
amekuvutia na maamuzi yake alikuwa anayafanya.
Amenivutia sana. Amenivutia na maamuzi yake. Katika pita pita yangu nilisikia, kuna watu walidiriki kusema bana mwamuzi ametubana, lakini nikasema no. Kwangu mimi referee alikuwa sawa kabisa, na ni referee ambaye hizi fouls ambazo leo nimezikusanya hapa ni baadhi, ni chache, lakini ni foul ndogo ambayo kwetu hii ni darasa tosha kabisa kwa waamuzi wetu kwamba kwenye football kuna ule usemi wanaosema there is no small foul. Foul is a foul. Hakuna kosa dogo kwenye football.
Ndio.
Kosa dogo inapeleka timu kufunga goli, kosa dogo inasababisha timu kushinda.
Yes.
Kwa hiyo ukizingatia vitu vyote hivi unaona kabisa kwamba hakuna kosa dogo katika mchezo wa mpira. Sasa tizama hizi foul zinatokea, unaweza kuona kwamba ni tukio la kawaida kabisa. Hapo kuna foul yote umeona labda Bwana Samatta amechezewa?
Wakati Abdi Banda amerusha huo mpira.
Hebu tizama tu kawaida. Kuna foul yote hapa utakayoiona Musa?
Mpira unarushwa.
Angalia hapa.
Iko mbali kabisa.
Wadada
Anaruka kichwa.
huyu hapa, Wadada na Bwana Samatta. Hapa kuna foul gani hapa?
Akaonekana kama kamsukuma hivi kidogo.
Umesema kamsukuma kidogo.
Kidogo. Yes.
Kamsukuma kidogo.
Kidogo.
Au sivyo?
Yes.
Ndio hicho nilichokuwa nataka kuangalia. Angalia hii hapa. Hapo kuna foul gani amechezewa Emmanuel Okwi?
Wakati Oka anauchukua huo mpira na hii faulu hii.
Amejaribu kumzuia asiende, lakini kutokana na stamina Okwi ikabidi,
Amemzuia au amemsukuma tena?
ndio nasema ndio kumzuia ni kwamba ampoteze balance. Angalia mkono, anamshika kabisa mkono wake wa kushoto.
Exactly.
Tena alimkamata kabisa mkono wa kushoto.
Umeona?
Yes.
Ukitizama kawaida kawaida hii unaiona ya kawaida, au sivyo? Unaiona ni foul ya kawaida.
Pale Neymar yuko chini tena.
Lakini nimemkumbuka mijuzi Neymar wakati tukiwa tunajaribu kuangalia kwa performance ya timu ya Brazil ikimfunga Honduras goli 5. Kuna mtu nikamwambia, bwana, hawa ni mabingwa wa mechi za kirafiki. Wakienda kwenye mashindano hamna lolote. Angalia
Hassan Kessy naye.
Hassan Kessy hapa. Unaona? Aggrey Morris anaenda kulalamika, lakini ya, unaona kuna pushing ndogo hapa imetokea.
Na hata kama isinge
Referee alichofanya nini? Alitoa advantage kwa foul ambayo alicheza Hassan Kessy.
na isingeamuliwa Hassan Kessy ya Agrey pia ilikuwa ni foul.
Hapana, kwa Agrey haikuwa. Lakini in all the fouls, mimi foul hii ndio iliyonivutia sana. Angalia replay yake. Sawa Musa? Mchezaji wa Uganda na beki wa Taifa Stars. Sawa? Mchezaji wa Uganda yuko mbele na beki wa Taifa Stars yuko mgongoni kwake. Sawa? Huu mpira unatokea wapi? Unatokea mbele. Nani yuko kwenye nafasi ya kucheza mpira?
Mshambuliaji wa Uganda, sababu yeye ndio yuko mbele.
Lakini beki wetu yupo juu.
Hajamtumia kama ngazi kuruka.
Exactly. Hapo hapo. Sawa. Alichokifanya, tizama sasa hapo. Angalia nini kilichotokea. Mkono wa kushoto ulianza kumkandamiza, lakini pamoja na kumkandamiza, kilichotokea huyu forward alifanyikiwa kuweka ule mpira kifuani. Sasa hii clip kuna vitu viwili mimi nataka tuvitizame. Moja, achana na hii foul kwanza jinsi ilivyotokea. Naomba utizame hii reaction hapa.
Mchezaji ambaye amenyoosha mikono miwili juu akiwa anamaanisha nini?
Yes. Anapinga maamuzi ya mwamuzi.
Yalotolewa.
Huyu ni Hassan Kessy.
Na hakuhusika na hilo tukio.
Hajahusika na hilo tukio. Hii inaitwa dissent by word and action. Utovu wa nidhamu kwa maneno na vitendo. Sasa kwa hizi foul ambazo zilikuwa zinatolewa, inawezekana ndo washabiki wetu wakawa wanasema kwamba huyu referee alikuwa ametubana. But in football there is no small foul. There is no small foul.
Kaguswa kidogo tu.
Kaguswa ndio kaguswa hiyo.
Tunakwambia ndio maana Neymar amesema asitegemei nione nachezewa faul alafu eti nijikaze wakati tayari nishachezewa faul. Na imetosha, anasema. Mmeniambia mimi najirusha sana lakini hapana naumia.
Najitupa, nafanya nini? Umeona hiyo? Sasa ya mwisho sasa hii hapa. Tizama hii. Angalia replay hii hapa. Hapo unaona nini Musa?
Ukiangalia Mbwana Samatta anaonekana kasha control mpira.
Yuko kwenye umiliki wa mpira, alafu
Anajaribu kumchoka.
amekamatwa kiuno.
Yeah.
Sawa. In actual play hiyo ni nyepesi sana unaweza kusema, lakini ndio alishamkamata. Unaona hiyo? Na sasa ukitizama haya matukio yote unaona ni foul nyepesi nyepesi. Ni foul nyepesi nyepesi.
Rafu.
Unaona?
Rafu nyepesi nyepesi.
Nyepesi, rafu nyepesi nyepesi.
Maana Charles Hillary, Charles anakuambia utumie neno ambalo linahusika kabisa.
Mimi naogopa kutumia rafu imekaa kidogo kiukali fulani.
Sababu
Unaona hiyo Musa? Ndio maana mimi najaribu,
ukisema foul ni lile,
yes, kwamba ni foul ni kosa.
ni sawa sawa wanavyosema kapiga foul nzuri sana.
Lakini hata kwa Kiingereza huko ni free kick.
Foul haipigwi,
Ndio watu wanasema kafunga faulu nzuri sana.
ndio wanapokosea hapo kwa kusema kwamba
Basi sisi Kipyenga tunatumia rafu.
rafu tutumie kwenye nini?
Hiyo hayo matukio yote hayo ni rafu.
Ngoja, ngoja. Rafu na foul ni vitu vinavyoshabiana.
Faulu kwa Kiingereza?
Sawa?
Basi tunatumia Kiswahili.
Rough pia ni Kiingereza, Sheikh.
Rafu.
Yes, rough. Rough play. It's a rough play. It's a foul play. Zinashabiana hizi, Sheikh.
Okay.
Sawa? So hizi ni nyepesi nyepesi ambazo tumeziona, foul au rough, vyovyote vile. Tumpe anko heko yake au tumpe tumeipokea hiyo kwamba tutatumia neno rough. Sawa? Nyepesi lakini ziliamuliwa. Sasa hii naomba uweke kwenye kumbukumbu. Sawa? Twende tukatizame foul ambazo zilitolewa kadi. Sawa, hizi ni baadhi nyepesi nyepesi ambazo huyu referee alizihukumu. Naomba tutizame foul zilizotolewa kadi. Sawa.
Okay. Haya, wakati Osman Kazi unatuandalia hizo faulu ambazo zimetolewa kadi, na nikujuze tu mtazamaji wa Azam Sports 2 ni kwamba hiki ni kipenga cha mwisho. Tumeshaangalia tukio moja likiwa ni la rafu zilizochezwa kwenye mchezo wa Uganda The Cranes dhidi ya Taifa Stars. Bado matukio yako ni mengi sana, na kwa yule ambaye uliutazama huu mchezo kupitia ZBC2 ambayo inarushwa kwenye kingamuzi kile cha Azam, naamini utakuwa una kiu ya kutaka kufahamu matukio mengine ambayo yameweza kutokea. Twende sasa tukaangalia matukio mengine ambayo yametokea, na hapa tunakwenda kuangalia matukio ambayo yalipelekea kadi ama wachezaji kuonyeshwa kadi za njano. Kazi.
Leo hapa hii ni darasa zuri sana, especially kwa waamuzi wetu. Kwa nini nasema darasa zuri kwa waamuzi wetu? Haya mashindano yanachezeshwa na waamuzi kutoka bara la Afrika.
Yes.
Sawa. Huyu referee anatokea Gabon, alichezesha hii mechi. Kuna waamuzi wetu wenye beji za FIFA hapa nyumbani. Tunaye Emmanuel Mwandembwa, tunaye Herisasi. Unaona, hawa wote ni waamuzi ambao wanastahili kuchezesha haya mashindano. Sasa basi Mussa, tuangalie hizi foul ambazo zilisababisha kadi kutolewa. Tukianza na hii ya kwanza kwanza. Naomba utizame foul hii hapa. Sawa? Angalia distance iliyopo kati ya Mbwana Samatta na beki wa Azam FC wa dada. Unaona distance iliyoko hapa katikati.
Yes.
Sawa?
Mtu ambaye yupo kwenye umiliki wa mpira anaonekana ni Mbwana Samatta.
Obviously Mbwana Samatta. Halafu nani yuko karibu zaidi na mstari wa goli?
Samatta.
Samatta yuko karibu zaidi na mstari wa goli. Ina maana ni mchezaji ambaye anaweza akaleta madhara makubwa kwenye lango la Uganda Cranes.
Yes.
Sawa. Sasa wadada, kwa kuzingatia hilo, angalia nini anachokifanya hapa. Umeona alichokifanya hapa? Mpira uko wapi?
Bado upo kwenye,
Mpira umeshaondoka na
haupo kwa wote wawili.
aliyekuwa kwenye,
Karibu zaidi na mpira ni Samatta bado, hata kama wako chini hapo.
unaona mpira hapa ulikuwa ushaondoka. Sawa. Wadada alianza kutanguliza mkono kumzuia Samatta, akaona kwamba mpira umeondoka.
Kapita na reli zote.
Umeona?
Yes.
Why? Why kapita na reli? Kwa sababu alikuwa anajua bila kufanya hivyo Mbwana Samatta alikuwa ameshamwacha na alikuwa anaenda golini.
Alikuwa anakaribia zaidi lango.
Sawa. So in such an incident, when a defender blocks an promising attack, defender anapozuia shambulizi tegemezi ni lazima ataadhibiwa kwa kadi ya njano. Atakapofanya nini?
Zuia shambulizi tegemezi.
Atakapozuia shambulizi tegemezi kama ilivyokuwa hapa. The same,
Samatta tena. Au huyu ilikuwa ni Simon Msuva.
huyu ni Msuva. Huyu ni Msuva. The same kwa tukio hapa. Unaona position ambayo Simon Msuva alipo, anaumiliki mpira, Juuko Murshid anakuja opposite. Nyuma ya ukimchukua Juuko, sawa?
Ilikuwa ni Wadada huyo.
Huyu hapa ni Juuko. Namba 1 ni Juuko.
Yes, namba 2 Wadada.
Namba 2 Wadada. Sawa? Baada ya move hii kuondoka, obviously Himid Mao alikuwa kwenye position ya kwenda kuwahi huo mpira, na Msuva wote sisi tunamjua kwa speed na accuracy aliyokuwa nao kwenye mpira, au sivyo? So alichoona Juuko, the only way kuzuia hii shambulizi ni kucheza hii foul. Naomba tuitizame vizuri hii foul, Mussa. Hii foul kuna kitu tunaweza tukajifunza ndani yake. Hapa nataka tutizame. Unaona
Mguu wa Juuko.
mguu wa Juuko, unaona mpira ulipo. Sawa, mpira upo two different positions. Mguu uko upande wa kulia, mpira uko upande wa kushoto. So this was an intended foul. Sawa? Kwa maana hiyo position ya referee, very good position, alikuwa pale pale nyuma ya tukio, ameweza kuiona vizuri.
Vizuri.
At the same time, tizama hii foul aliyocheza Mudathir. Ingawa aliumia yeye, but tuitizame hii foul.
Alikwenda kwa nia gani?
Unaona? Anayemiliki mpira mchezaji wa Cranes, Mudathir yes, alikuwa anaenda vizuri tu kwenda kublock huo mpira, lakini baada ya kumkaribia mpira umebetuliwa,
Kashajiandaa huko. Yes. Ananyanyua miguu
yeye kanyanyua mguu kuhakikisha kwamba huyu forward haendi.
kumzuia asiende.
Kwa hiyo ile intention. Halafu ukiona vizuri position ya mwamuzi yuko hapo hapo. Yaani Mussa, utakuwa umekumbuka kwamba nimekuwa nikizungumzia swala la positioning kwa waamuzi wetu. Unaona position ya referee?
Anaona tukio vizuri.
Anaiona hii tukio vizuri ingawa kuna nini.
Hawa wachezaji wawili hawamzuia.
Sasa hapa ndo unatizama ukomavu wa huyo referee katika kuhukumu kwamba kuna wachezaji moja, mbili, wana nini wa
Yes. Taifa Stars
Taifa Stars ambao wamesimama, watatu yupo chini, wa Uganda yupo mmoja, sawa, ambaye ndiye anayemiliki huo mpira, sawa.
ambaye amechezewa hiyo rafu.
Sasa kama huyu anamiliki mpira, yeye ndio mtu ambaye tunatakiwa kumtizama zaidi. Position ya referee pale alipo, hakuna conjunction ya kusema, hakuna nini, hakuna mwingiliano mkubwa wa wachezaji wa Tanzania kiasi kwamba mtu akichezewa foul haitaonekana, lakini foul hii imekuwa wazi sana kwa sababu mpira umebetuliwa. Tutizame sasa hiyo foul, sawa? Oh, sorry, hii imesha, ile foul imepita.
Unazungumzia ile faulu ya Mudathiri.
Yes, ndo hiyo. Nataka tuitizame tena kwa mara ya mwisho hapa. Unaona? Naturally mpira umeshaonekana kwamba unapita.
Yeah.
Huyu kudondoka ina maana Obviously kuna kitu kimemtokea ndio imempeleka chini, au sivyo?
Anadondoka.
So ndio ukomavu wa mwamuzi hapa anatumia kwamba kwa nini huyu ameenda chini. That's it. Tizama na foul hii hapa. Positioning again. Sawa. Okay.
Hii nani imeenda wapi? Imeenda Uganda, ilienda Tanzania?
Hii inakwenda Uganda, Sheikh.
Kwa nini?
Hii hapa, angalia tukio liko hapa.
Nani ambaye alikuwa anamiliki mpira?
Mkwanza Samatta. Wa kwanza Samatta. Alafu kumekuja collision ya beki wa nani hii.
Hapo.
Okay? Umeona?
Samatta alishaupoteza huo mpira.
Sawa, ulirudi tena kwake ukamgonga huyo beki. Okay, acha tuitizame mpaka mwisho. Ukarudi kwa nani? Umeona? Sasa wakati anataka kuondoka amevutwa.
Akamvuta.
Sawa. Holding an opponent. Yani amekusudia huyu mtu asiende. Amemkamata. Sawa.
Hiyo anaonyeshwa pia kadi ya njano.
Obviously ameonyeshwa kadi ya njano hapa.
Kwa nini? Mbona sio sehemu ya hatari ya kusema
Holding, amekusudia kumkamata, amekusudia. Unapokusudia kumkamata mchezaji, this is not football.
mpinzani wako?
Sawa? Yani hii amekusudia huyu mtu asiondoke, kamvuta. Sawa? Kwa hiyo kama amemvuta ina maana hakutaka huyu mtu acheze mpira, amekusudia. Sawa Mussa? Kule tulitizama foul nyepesi nyepesi, hapa ni foul za lazima ambazo zilikuwa zinachezwa. Kwa hiyo hii Mussa, kwa kweli kwangu mimi ni somo moja zuri sana kwa waamuzi wetu. Referee huyu alikuwa na man management nzuri ya wachezaji wa timu zote mbili, naweza nikasema hivyo.
Haya, Osman Kazi huyo bana akiwa na tupa hapa elmu kabisa. Tumeangalia hizo faul ambazo mchezaji akicheza anaweza kupewa ama kuonyeshwa niseme ile kadi ya njano. Kuna darasa ambalo tumelitoa wiki iliyopita hapa kama unakumbuka, ni darasa la inconsistency, yani kutokuwa na maamuzi ambayo yanafanana. Tukio limetokea upande huu, maamuzi anatoa kadi ya njano, likitokea upande huu maamuzi analiacha, hawezi kutoa kadi ya njano. Hapo tunakwenda kuangalia matukio mawili, la Mbwana Samatta pamoja na ile la Juuko Murshid. Kazi. Tuanze na la Mbwana Samatta, nahodha wa Taifa Stars.
Well, vitu kama hivi havikosekani na ni vitu ambavyo binadamu hawako accurate. Sawa. Kila binadamu anakuwa na mapungufu yake. Licha ya kusema kwamba mwamuzi aliweza kumudu vizuri huu mchezo, kasoro huwa hazikosekani. Tutizame hapa. Mbwana Samatta na beki wa nani wa Uganda Cranes. Mpira wakati unakuja chini, Samatta amejistruggle. Siwezi kusema kwamba amempiga kiwiko, unaona? Siwezi kusema kwamba amempiga kiwiko, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwenye struggle ya kutaka kutafuta balance ya kuweza kupokea mpira, amemgonga mchezaji wa Uganda Cranes, na hiyo ikapeleka Mbwana Samatta kuonyeshwa kadi ya njano, au sivyo Mussa? Kama unakumbuka, Mbwana Samatta alionyeshwa kadi ya njano kwa tukio hiyo. Lakini a similar foul ilichezwa na nani? Na Juuko Murshid. Tena ya Juuko ukitizama it's off the ball, hapakwepo na mpira wakati anampiga mkono Thomas Ulimwengu. Unaona hii hapa mpira, unaona sehemu ulipo,
Upo kwa mchezaji wa Uganda.
sawa, anarudisha huko.
Okay.
Angalia hapa kitendo anachofanya Juuko Murshid Kwa nani? Kwa Thomas Ulimwengu.
Thomas Ulimwengu,
Umeona? A similar foul na ile aliyofanya nani? Aliyofanya Mbwana Samatta.
Mbwana Samatta.
Sawa? Kwenye kuhangaika fulani amemgonga kule.
Marefari huwa mwangalii pia, kuna darasa ushai kutupa hapa kabla ya mechi, huwa mnaangalia nani mchezaji gani huyu, huyu ni nani ndani, okay, huyu ni nani huyu hapa mshambuliaji John Raphael Bocco.
Yes. Ipo. Ipo. Yes.
Ah, okay, Bocco labda hana tabia hizi, kwa hiyo
Yes. Okay, tumtafute nani? Juuko Murshid labda tuseme kwa sababu referee, yes.
na mfano mzuri na huo Mbwana Samatta hapo hapo kwenye hilo tukio lao.
Hapo hapo, yeah, Mbwana Samatta ni mchezaji wa kaliba gani?
Yes.
Au sivyo? National team captain, performance yake inafahamika kuanzia Genk mpaka kwenye timu ya taifa.
Discipline, nidhamu.
Unaona discipline yake ipoje kule? Je, ana rekodi ya kuonyeshwa kadi ambayo sina kumbukumbu nzuri mara mwisho yeye kuonyeshwa kadi kwenye mechi ya Genk ilikuwa lini, wala kwenye national team
Ilikuwa mechi iliyopita, of course mechi iliyopita alionyeshwa kadi ya njano nakumbuka, lakini ukijaribu kuangalia tunaangalia ni zile, sababu mchezaji ambaye anacheza bila kuonyeshwa kadi ya njano ni wachache.
kwenye
Obviously nadhani dunia nzima ilitokea tu mmoja ile wa Uingereza.
sana.
Wapo ambao mabeki hawajawahi kupewa kuonyeshwa kadi nyekundu akiwemo Maldini. Kila mchezaji ana historia yake, lakini unajaribu kuangalia ndo hapo hapo, kwa mfano kwa Paul Maldini, kwa nini hajaonyeshwa kadi nyekundu na alikuwa ni beki? Ni ngumu, alikuwa na discipline.
Discipline. Discipline. Discipline, yeah. Kwa hiyo utaona kwamba kama unakumbuka katika foul za kadi ya njano, Juuko Murshid alionyesha kadi ya njano kwa kosa la kumkwatua Simon Msuva. Sawa. Endapo katika tukio hili kama mwamuzi aliliona angeonyesha kadi ya njano, ina maana it would have mounted to a red card, au sivyo? Ingesababisha aonyeshwe kadi nyekundu kwa sababu tayari alikuwa na kadi ya njano kwa faul aliyomchezea Simon Msuva. Sasa hii kidogo inaleta walakin kwa nani hii. Lakini tukio moja kama hilo kwenye the entire match, it's understandable, inaeleweka Mussa. Yeah. Kwa hiyo all in all, percentage wise, huyu referee you can give him mpaka 85% jinsi alivyoweza kumudu huu mchezo, au sivyo? Yeah.
Haya, mtazamaji wa Azam Sports 2, kwa nukta hiyo tupate mapumziko mafupi. Tukirudi bado kuna matukio mengine mengi tu ambayo tumekuandalia kwenye kipyenga cha mwisho kubwa, tukiwa tumeangalia matukio hayo ya timu ya taifa, lakini pia kulikuwa kuna michezo mingine ukiwemo ule wa Simba dhidi ya Leopards. Usiondoke. Naam, tumerejea tena kwenye kipyenga cha mwisho. Mtazamaji wa Azam Sports 2, hujapitwa sana, nikukaribishe kama ndo kwanza unafungulia TV yako. Naitwa Mussa Kawambwa, niko na Osman Kazi katika ufafanuzi wa matukio ambayo yametokea. Tayari tumetazama yale matukio ambayo yametokea pale Uganda, ambapo Uganda The Cranes walikaribisha Taifa Stars katika mchezo ule wa kuwania kufuzu kwenye michuano ya AFCON mwaka 2019. Sasa tunarejea hapa Dar es Salaam ambapo kwa kuna mchezo wa kirafiki Simba bingwa wa Tanzania akiweza kuikaribisha Leopards, wapinzani wa Gor Mahia pale Kenya. Katika mchezo huu kulikuwa kuna matukio mbalimbali ambayo yametokea, lakini tukio la kwanza kabisa lilitokea mapema mapema kwa sauti ya Pasco Kabombe dakika ya 3 vya mchezo kama nakumbuka vizuri, ambapo Leopards kuna goli waliweza kuweka kimiani lakini likakataliwa. Sasa tu tukaangalie refari alikuwa sahihi? Sio kazi yangu, ni kazi ya kazi. Kazi.
Mussa, leo umenikumbusha mtu mmoja muhimu sana. Tuna mshabiki wetu mmoja mkereketo yuko Mauritius, anaitwa Erickson, ni mwamuzi naye, mwamuzi daraja la kwanza pili, anacheza daraja la kwanza na la pili huko Mauritius.
Ndio. Lakini sio okay.
Ni mtu mfuatiliaji mzuri sana kipindi cha Kipenga cha Mwisho. Kaniuliza hii goli, baada ya hii goli kukataliwa tu alinipandia hewani, "Mr. Kazi, why is that goal Disallowed. Nikamwambia wait for kipenga cha mwisho, you'll get the answer. Tusimcheleweshe, ngoja tumpe jibu.
Sawa. Kile ambacho ulichokuwa nakisubiri.
Yes.
Maana watu walisema, oh, kwa sababu mchezo wenyewe wa kirafiki tu hauna madhara. Nikamwambia hapana.
Foul ndogo Mussa, foul ndogo.
Na hakuna mechi ndogo.
Hakuna mechi ndogo. Sawa. Sasa Mussa, hii leo bonge la darasa. Bonge la darasa hili. Leo niachie nijinafasi hapa kwenye screen yangu. Sawa she? Niambie hapa Mussa. Mchezaji gani amevunja offside hapa?
Kuna wachezaji wawili ambao wamevunja offside.
Okay.
Lakini ambaye ipo karibu kabisa na mstari ambao huo umeweka hapo kazi ni yule kule. Naomba unibonyezee hapo nionyeshe.
Huyu?
Hapana.
Huyu?
Hapana.
Huyu?
Hapana.
Huyu?
Hapana.
So huyu?
Sio huyo.
Huyu?
Huyo nilikuwa namfikiria pia, lakini kwa ngu mimi ambaye amevunja kabisa offside yule kule.
Huyu?
Yes.
Ngoja tumuone vizuri bwana. Sawa. Huyu si?
Ndio.
Huyo ndiye aliyevunja offside. Sawa. Mbona hii kitu ipo offside kabisa? Mpira hapa bado haujatoka mguuni she. Yeah? Mpira haujatoka mguuni.
Haujatoka mguuni.
Beki wa mwisho kwa hakika ni huyu hapa. Sawa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kinachosababisha waamuzi wetu wengi kushindwa kuikamata offside. Unaambiwa ili assistant referee uweze kuikamata offside kisawasawa, unatakiwa kuwa sambamba na nani? Na beki wa pili, the second last opponent, au sio?
Beki wa mwisho. Wa pili.
Second last, yani assistant referee unatakiwa kuwa sambamba na second last opponent.
Ukiwa unamhesabu na golikipa, si ndio?
Yes.
Okay, kwa hiyo golikipa na yule beki wa mwisho.
Mussa, unajua wewe ni mwanafunzi wangu. Mussa, sitaki kusikia tena unaniambia beki nani goalkeeper na beki mmoja.
Beki wa mwisho.
Yule goalkeeper mwenyewe, kwa sababu sheria inasema nani ni two defending players.
Golikipa mwenyewe ni beki.
I mention goalkeeper, I mention defender, I mention forward, wala midfielder, au sio?
Ndio watu wanasema
Kwa hiyo hapa huyu ndio,
wa mwisho kabisa.
ngoja tufanye hivi. Sawa. Huyu ndio first last defender, huyu hapa second last defender. Sawa. Na mwangalie, unamwona assistant referee sehemu alipo? Sawa. Ngoja nimpe zawadi yake leo. Umeona sehemu alipo?
Ipo sehemu sahihi.
Yupo?
Sehemu sahihi.
Yupo?
Sehemu sahihi.
She's not Mussa sehemu sahihi. Kwa sababu sehemu sahihi ni huu mstari.
Yeye amesogea zaidi.
Sehemu yake sahihi ni hii hapa Sheikh.
Okay.
Umeona hapo? Hapo ndio kwenye sehemu sahihi. Au sivyo? Sasa kwa sababu yeye mwenyewe yuko kwenye offside position, ndio hii tukio yeye mwenyewe ndiye ameotea, amezidi, yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko defender wa pili.
Kaotea wewe mwenyewe.
Ndicho kilichopeleka. Angalia, unajua hii movement iliyotokea hapa ni movement kubwa sana. Unaona? Ngoja nikuwekee vizuri. Nataka ule mpira ulipotoka.
Hapo.
No.
Si bado haujapigwa.
Nataka utoke hapo mguuni. Nataka utoke kidogo mguuni.
Hebu play kwanza tuone wakati unapigwa hapo. Lakini kwa kuna mchezaji wa Leopards anaonekana kama yuko chini zaidi, yupo karibu zaidi ya mstari wa goli ukiachana na huyo
Mimi natizama wakati mpira ulipo
ulipopigwa.
hapo. Sawa.
Hakuna mchezaji mwingine wa Leopards huko
Mchezaji mwingine, hebu ngoja.
ukiachana na huyo namba 10.
Huyu hapa kwanza.
Ukiachana na namba 10.
Sawa.
Play hapo uone mpira wakati umepigwa.
No, sitaki kuplay hapo. Hapo sitaki kuplay. Mimi mchezaji anahukumiwa kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea pale anaponufaika. Aliyenufaika ni nani? Kuna mwingine zaidi ya huyu jezi namba 10. Mwingine huyu hapa. Sawa? Mwingine huyu huku. Sawa? Mwenye mpira tumwekee bimu yake. Mwenye mpira huyu hapa. Sawa? Anaenda kufunga goli huyu hapa.
Yule kule ambaye alikuwa kaotea yeye hana play hapo, ndio maana nikwambia play.
Yuko wapi aliotea Musa? Hapo unajua mimi nahukumu pale mpira ulipotoka. Sawa eh?
Sawa. Nataka nikuonyeshe kitu.
Yuko wapi aliotea?
Twende. Twende tu. Huyu kuna huyu mchezaji nakwambia huyu
Yuko wapi aliotea? Huyu huko. Huyu he is not in the active play area. Hayuko katika eneo.
ndio ilikuwa swali langu la msingi kwamba maana mtu asije akasema huyu ndo alikuwa ameotea.
Aha, okay.
Huyu ndo alikuwa kwenye nafasi ya kuotea lakini hakujihusisha au hakunufaika na ule mpira.
Hajanufaika kwa namna yoyote, na wala wakati picha yetu ilipochezwa hatujamuona huyu akiwa katika. Ni sawa na tukio la nani la offside ya Mtibwa dhidi ya Yanga, au sio? Aliyetoka na mpira alikuwa ni mtu mwingine. So hii kilichosababisha Helen Mduma kushindwa kukamata offside ni position yake haikuwa nzuri. Angekuwa sambamba na second last defender angeweza kuona kwamba hapakuwepo na offside yoyote hapa.
Sawa. Naamini kabisa moja kati ya watu ambao wanaangalia sana kipenga cha mwisho ni Heri Sasi na Helen Mduma, kwa sababu wamekuwa wakifanya hivyo na hata zile tuzo ambazo walikuja kupokea mwishoni mwa msimu uliopita kwamba wao ndo waamuzi bora, huyu mwamuzi bora wakati yule msaidizi, wataendelea kuangalia kipenga cha mwisho ili waendelee kujifunza na kupata darasa kubwa zaidi. Kama Leopards walihisi kwamba hili lilistahili kuwa goli, vipi kuhusiana na Simba? Wao pia wana matukio mawili matatu ambayo wanaamini maamuzi hayakwenda sahihi, na katika matukio hayo kuna matukio yanahusisha penalty ama lile tukio ambalo wanadhani Simba walistahili kupata penalty. Sisi tunakwenda kuangalia hapa tukio moja baada ya nyingine. Ni kweli Simba walistahili kupata penalty? Kazi.
Soft fouls. Nimemchukua Heri Sasi makusudi kwa sababu mechi hii ilichezwa usiku wa mechi ambayo yule referee alichezesha Uganda Cranes dhidi ya Taifa Stars.
Walianza Taifa Stars afu akaja
Na kwa kaliba ya Heri Sasi hana tofauti na yule referee alichezesha. Sasa sheria za mpira kwa marefari wote ni moja.
ni moja
Sawa. Implementation sasa ndio tunakuja kutofautiana.
ndio.
Sasa naomba tutizame matukio haya hapa. Sawa. Hii ni foul ambayo amechezewa kijana Rashid Juma. Sawa. Si
Ambaye ni yupi hapo? Rashid Juma. Sije mtu akafikiria Rashid Juma ni huyu ambaye ameruka.
nani anamiliki mpira kwanza hapa? Jezi nyekundu au jezi ya blue?
Rashid Juma jezi nyekundu,
Kwa hiyo jezi nyekundu tunampa namba.
kwa sababu mpira unaonekana uko mbele na beki huyo wa Leopards wala alikuwa hayupo katika hiyo miliki ya mpira.
Umeona eh? Aliyeanza kumiliki mpira tangu mwanzo ni nani?
Jezi nyekundu.
Umeona? Alianza kumiliki mpira jezi nyekundu, jezi ya blue anakuja anamchezea, anamgusa. Tusiseme anamchezea foul, bali Amemgusa tu, au sivyo? Jezi ya blue tumpe namba yake ya blue, jezi nyekundu tumpe namba yake, sawa sawa. Jezi namba 1 nyekundu, sawa, namba 1 nyekundu ndiye anayemiliki mpira, sawa. Namba 1 blue yupo mgongoni, sawa na foul iliyotolewa dhidi ya Mwantika kwenye mechi kati ya Taifa Stars na Uganda.
Na Uganda.
Ameruka juu, katumia kifua, huyo ametumia mkono, sawa. Smooth foul, lakini imepeleka mchezaji kudondoka chini.
Ilistahili kuwa penalty.
Ngoja, ngoja Musa, yeah, nataka tujitosheleze kwamba je, hii kweli kuna pushing? Hapo kweli kuna pushing?
Ipo, ameruka kwanza mguu amepeleka juu alafu baadaye kaja akamsukuma.
Sawa, twende ya pili. Sawa. Mbali na hii hapa kuna mchezaji wa Simba Hassan Dilunga, naye alikuja kukumbana na kitu kama hii. Ipo hapa hapa, tutaiona hiyo. Hii hapa tumekubaliana kwamba hii ni it's a penalty.
Penalty. Ilistahili kuwa penalty.
Hii ilistahili kwa penalty. Tizama na hii hapa sasa. Nani anayemiliki mpira hapa?
Mguu wa mchezaji aliyevaa jezi nyekundu unaonekana upo mbele, yani ndo unamiliki mpira. Kwa sababu ukiangalia mpira, yes. Kama ameutanguliza hivi.
Sawa.
Faulu imetokea wapi? Amemsukuma. Amekita mguu na
Hii hapa
hapo anakita
hajaucheza mpira. Sawa. Dakika ya 77. Sasa stop.
Hii ilikuwa ni ya Adam Salamba.
Imefanyika wapi?
Nje.
Imefanyika wapi?
Nje ya box.
Zile mbili zilifanyika wapi?
Ndani, ambazo zilikuwa zinastahili kuwa penalty.
Sasa hizi faul hii ya Adam Salamba na aliyochezewa Dilunga pamoja na Rashid Juma, kuna tofauti gani ndani yake?
Utofauti upo mkubwa kwa sababu ukiangalia ya Rashid Juma ilikuwa inaonekana ni hatari zaidi.
Mimi nazungumzia from the side of nani, pushing. Faul zote hizi tatu zote ni kosa la pushing.
Kwani hapa Adam Salamba akasukumwa? Ukijaribu kuirudisha hilo tukio hapo, amesukumwa
Hii ndio uzuri wa kipenga cha mwisho Musa.
au amechezewa rafu.
Angalia. Umeona? Hapa. Mgongoni hapo angalia. Unaona? Mguu umeenda lakini kuna kitu kinaendelea hapo kifuani. Mgongoni. Au sivyo? Nini kimempeleka chini? Mguu au kusukuma mgongoni?
Kusukumwa.
These are all pushing. Zote hizi ni pushing. Sasa hii ina declare kitu gani? Kwamba hii endapo kwa vitu ambavyo vilitokea katika mechi hii, pushing mbili ndani ya box hazikutolewa nani? Hazikutolewa, hazikuhukumiwa. Lakini hii nje ya box imehukumiwa. Hii Hery Sasii anatakiwa kuifanyia kazi sana. Aifanyie kazi, aweze kwamba foul iwe sehemu yoyote inapotokea ni vizuri ikaadhibiwa, no matter iwe mechi ya kirafiki, iwe mechi ya kimashindano, iwe timu ya nyumbani na ugenini.
Ndio.
Foul is a foul. There's no small, small, small foul in football.
Na hapo Kazi umeangalia penalty ile ya Rashid, lakini tukaiangalia kwa undani sasa zaidi, kwa sababu mwingine anaweza akajiuliza hii inakuwaje ni penalty, labda ameguswa kidogo. Hiyo ni kauli ambayo amekuwa akiitumia hapa Osman Kazi, lakini nataka twende tukaiangalie lile tukio lenyewe kwamba ni kweli ni penalty kitaalamu zaidi kwa engo zote. Kazi.
Labda tuseme hivyo kwamba ile ya Rashid nadhani it is very clear. The penalty ya Rashid ipo clear sana tu.
Okay.
Hii hapa. Sawa. Mimi sioni hapa kuna kitu gani labda tunachotaka kuprove.
Angalia mguu wa mchezaji wa Leopards.
Pushing? Yes.
Alikwenda kucheza mpira.
Yes. Je, amefanikiwa kucheza mpira?
Labda akakosa balance kwa sababu alikuwa juu.
Yes. Kwa hiyo intention ilikuwa ni kucheza mpira. Unakumbuka last week Musa nilisema kwamba ukienda kucheza mpira bahati mbaya ukacheza foul haiendi na kadi. Sawa? Ukienda kwa nia ya kucheza, na kwa bahati hata leo tulikuwa na hizo foul ambao bahati mbaya ukicheza foul it doesn't go with a card. Mchezaji haonyeshi kadi, lakini ukiwa umekusudia kucheza foul it will go with a card. Kwa hiyo hii hapa okay, intention yake ilikuwa kwenda kucheza mpira. Je, kafanikiwa kucheza mpira? Hajakucheza.
Sawa, jibu ni kwamba hakufanikiwa kucheza huo mpira, na tayari tumeangalia matukio mbalimbali kwenye Kipyenga. Mechi ile ya Uganda The Cranes na Taifa Stars ilikuwa kuna matukio mengine ambayo pia yamemhusisha nahodha wa Taifa Stars Mbwana Samatta, lakini pia mchezo wa Simba dhidi ya Leopards tumeangalia matukio yakiwemo hayo ya penalty. Lakini kwa kuna mchezo mwingine wa kirafiki ambao ulichezwa jijini Dar es Salaam ambapo Yanga wakiwa wenyeji wa mchezo huo walikaribisha African Lyon ambao nao pia wanatokea jijini Dar es Salaam. Katika mchezo huo goli pekee lilifungwa na Yusuf Mhilu, na hilo hilo goli tunakwenda kuangalia, je, ile build up, cross ile haikuwa na utata ile ambayo ilipigwa na Mateo Anton? Hapa ndo tunakwenda kuangalia. Kazi mchezo huu mimi nilipata nafasi ya kutazama mwanzo mpaka mwisho.
Okay.
Katika watu ambao pia wamekuwa na kiu ya kufahamu kwamba ile cross mpira haukuvuka mstari, ni mimi mmoja wapo.
Hakuvuka mstari kwa upande gani? Throw in, goal kick, kuvuka mstari.
No. Yeah, yani kwamba ilistahili kuwa goal kick kwa sababu Yanga ndio walikuwa wanakwenda kushambulia.
Aha.
Nadhani tu tukaangalia tukio lenyewe kwa sababu nikisema hapa mtu anaweza asinielewe. Mateo hapo ndo nikapata ukakasi kwa sababu ilitokea tukio la haraka, na saa nyingine inabidi pia uexcuse marefari, unasema ah, kweli ni binadamu. Wao hawana nafasi ya kuja kutazama kama hivi.
No comment mimi. Mimi sina comment ya kutoa hapa. Unajua Kipenga is all about picha. Picha zinaonyesha. Je, mimi niseme kitu kinachoonekana? Musa,
Kwani unasema wewe unasema kitu kinachosikika, kinachoonekana hapo?
hii shongo kweli hii
Sheria ikoje ya mpira kutoka?
ball in
Tunaposema hii inastahili kuwa goal kick kama ni throw in.
and out of play. Hiyo ni sheria namba 9. Sawa. Ball in and out of play. A ball is in play, is out of play when whole of the ball has crossed over either the goal line or the touch line. Yeah, in the air or on the ground.
Tuonyeshe hapo Kazi wa mpira kwanza, ili mtu pia ambaye anatutazama sasa hivi, mtazamaji wetu aone
Unaona? Mpira
ambapo ulipo kwamba je, umevuka mstari au hata umegusa mstari. Hapo
umegusa mstari, haujagusa mstari. Umevuka mstari, haujavuka mstari.
haujavuka.
Nikukuzie zaidi.
Tuone vizuri.
Kwani hapo Mussa uone vizuri Sheikh? Tafadhali bana. Hapo uone vizuri.
Hapo ndo alipoupiga, lakini sijakuwa kaupiga ukiwa nje. Hapo inaonekana bado hajaupiga. So unaona hata mguu wake haujafika.
Sawa. Sawa.
Ule mpira haukumove.
Utaona. Utaona. Utaona hapo.
Play tena kidogo afu stopishe pale.
Inakuja. Hiyo mimi nimekugandishia makusudi ili nikutosheleze. Sawa Mussa? Hii mimi nimekugandishia makusudi.
Mpira haujatoka.
Hapo mpira Mussa, si unaonekana Mussa? Huu mpira kweli umetoka huo?
Mimi swali langu ni kwamba hapo mpira bado unaonekana una roll. Yaani ukiplay bado mguu hatujauona.
Sawa ndugu yangu. Kwangu mimi na kwa uhalisia wa picha, huu mpira hapo ulipo upo ndani ya uwanja. Sawa? Tuanze upya. Acha hii iende, itakuja hiyo ya pili. Sawa? Acha hata hii iende. Nimekuandalia inayokutosha wewe. Wewe unataka hii hapa, sio? Eti Mussa.
Mimi mpaka nipate ushahidi. Unaona ushahidi ni mzuri bana. Rudisha nyuma kidogo. Rudisha
Hapo mguu umefika?
bado.
Hapo umetoka.
Hapo tayari kashaupiga. Kwa hiyo hapo hapo.
Hapo?
Hapo hapo.
Hapo je?
Sasa hapo tukuzie huo mpira tuuone.
Hapo?
Umevuka nusu kwa nusu.
Is it whole of the ball?
Sio mpira mzima.
Mpira mzima umevuka?
Bado. Kwa sababu kuna mwingine anaonekana bado upo kwenye chak.
Kwa hiyo sheria inasema mpira mzima uwe umevuka mstari mzima.
Ndio maana kaza sheria inasema ili mtu apate kufahamu.
Hata kwa mfano huu ndio mstari, sawa?
Ndio.
Kama hii ndio mstari, mpira kama uko hapa, sawa? Huu bado uko mchezoni. Hapa ndio mpira umeshatoka, sawa shehe? Kama huu mkono wangu wa kushoto ndio mstari, hapa ndio mpira umetoka, lakini ukiwa hapa bado upo mchezoni.
Sawa.
Sawa shehe?
Sawa, nikushukuru sana Osman Kazi kwa uchambuzi huo na natumai ligi inarejea TPL mzunguko wengine tena niseme raundi nyingine na narejea, kwa hiyo tutakuwa tuna matukio mengi zaidi.
Yeah. Tuombe Mungu.
Haya, asante sana. Huyo ni Osman Kazi ambaye amekuwa hapa akiweza kutufafanulia matukio mbalimbali ambayo tumekuwa nayo. Mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho, tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Mussa Kawambwa, usikose Kipyenga cha Mwisho cha wiki ijayo hapa hapa ndani ya Azam Sports 2.